Unajua, nyie baadhi ya wanaume mnawachanganya sana wanawake, mnawachanganya sana wanawake. Maana kwenye kikao chetu cha mwisho tulikubaliana tukasema kwamba jamani, tuoeni wanawake wanaojistiri. Tumeipitisha hiyo kwamba tuoe wanawake wanaojistiri, sawa. Sasa ikaimeendaenda, kuna wajinga wakaja kutugeuka, kuna wajinga wakaja kutugeuka. Wao sasa wameweka kigrupu chao cha watu wachache pembeni, tofauti na kikao chetu sisi wanaume, kwamba hawataki wanawake wanaojistiri, wao wanataka wanawake wenye makalio makubwa wenye nyashi. Walitusaliti. Lakini haya haina shida, nyinyi si mmeamua kutusaliti. Hiyo wanawake pia wakaistukia, wakaacha kujistiri, wakaanza kwenda gym, piga sana gym ili watengeneze makalio. Wengine wakaenda mbali zaidi, wakaenda mpaka nje ya nchi huko kufanya sajari Uturuki. Tengeneza makalio, wanajiandaa sasa kuchumbiwa. Maisha mengine yaendelee. Tena hao wao wakaja wakasalitiana, naelewana, wakaja kusalitiana sasa wenyewe kile kigrupu, kwamba tena hawataki wanawake wenye makalio makubwa, wao wanataka mishangazi. Wanaume wao wakanataka mishangazi, yaani wanawake ambao wao wamewazidi umri, mishangazi. Pia wenyewe wakasalitiana. Kwa hiyo mabwana akawa hawataki wanawake wanajistiri, hawataki wanawake wenye makalio makubwa, wenyewe wanataka mashangazi. Wamesalitiana. Umeona maswala hayo? Ah! Sema hiyo wanaume mtafika kwa Mungu mmechoka sana. Mmechoka sana. Mimi nimekuwa mtetezi wa wanawake sasa. Wao ni watetee. Mtafika mbinguni. Mjinga sana.